Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii NDTV, stay tuned yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Shukuru sana, tumefika siku hii leo Idi kwa salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kama alivyosema imamu wetu kwamba tusameane na tuendelee kujikinga na hili janga la korona, kitu tunamuunga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amesema tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu na tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu tumeona tunafanikiwa. Hamna jambo lolote ambayo usiweze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni tunamtegemea kwa kila kitu. Ndio maana umeona dunia nzima sasa hivi wote wamerudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi rais wetu toka mara ya kwanza alisema tumtegemee Mwenyezi Mungu, ndio maana tumemtegemea Mwenyezi Mungu na hili janga limeweza kupungua sana nchini kwetu, na tunamshukuru sana, tunamuunga mkono. Na kama sisi waumini wa Kiislamu siku leo ya Idi tujitahidi kupata maelekezo ya wizara yetu ya afya na serikali kwa ujumla, na tunawatakia Waislamu wote sikukuu njema na Watanzania wote kwa ujumla tunawatakia kila laheri, na Mwenyezi Mungu atatuepusha na hili janga la korona, litakwisha inshallah, na tutarudi katika hali zetu za kawaida na katika majukumu yetu ya kawaida.
Naitwa Ramadhani Hassan Mbaga. Katika hotuba ya leo Shekhe ametuhusia kwamba tusiabudu mwezi wa Ramadhani, ila tumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hili ambalo hotuba imetokea leo, ametupa funzo kubwa, kwa maana ya baada ya kutoka hadithi ya Mtume kwamba wale baada ya kufariki Mtume akatoka Mtume mmoja akasema kama kuna mtu alikuwa anamwabudu Mtume, Mtume ameshafariki. Na mfano huo umepelekea kwamba kama kuna mtu alikuwa anaabudu Ramadhani, basi Ramadhani imepita. Kwa pointi hiyo, watu wote tulikuwa tunamwabudu Mwenyezi Mungu, na kwa sasa tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo tutaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa pointi hiyo tumemuelewa vizuri sana, na ni mtu ambaye tunamuelewa sana, kwa sababu wakati fulani kuna watu wengine Qur'ani hatujui vizuri na dua anazitoa kwa Kiswahili, watu wengi wanamuelewa vizuri zaidi. Mimi kwa maoni yangu kwa kweli kanigusa na nimemuelewa vizuri sana. Na ukiongea na watu wawili watatu wanaelewa vizuri na wameridhika na hutuba na wameielewa vizuri sana. Janga la corona kwa kweli tunatakiwa tuchukue tahadhari kama hivi tunavyohusiwa na viongozi wetu wa dini, tuje na barakoa tunaposwali, tuwe na barakoa. Kwa mfano barakoa kama hizi unakuwa nazo, baada ya kutoka kwenye sehemu ambayo iko wazi, unaweza ukaiweka pembeni kulingana, kwa sababu niko pembeni. Lakini tunafuata taratibu ya viongozi wa dini wanavyotuhusia, na distance ya mita moja moja, na madirisha ya misikiti yanakuwa wazi na kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru kwa muono wao viongozi wetu wa dini na tunaofuata.
Amesema siku ya leo kama vile ulivyosema toka muda mrefu, siku ya leo ni siku ya kusameheana. Mungu hapendi kukaa na kinyongo, na tujitahidi sana kuswali.
Salamu alaikum, naitwa Ummu Yasir. Yaani kikubwa tunatakiwa sisi binafsi ndio tu, yani tuwe na mwamko na tuwe na mshtuko wa hili janga. Sisi kujikinga kwetu ndo yani kupungua kwa hili janga. Kwa hiyo sisi, yani maoni yangu na ushauri wangu, watu wawe makini, wasipuuze, yani wawe na tahadhari juu ya hili janga lipo, lakini inshallah kwa uwezo wa Allah litaisha. Na pia tunashukuru Mungu kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hutuba ya Sheikh imejieleza, watu tusameheane, tuhurumiane. Basi inshallah kupitia hili iwe sababu ya sisi kusameheana na kuhurumiana hasa siku ya leo. Napenda kutuma salamu zaidi kwa Mama Yunus na familia yake wakiwa Kleru, kota za Kleru Gangilonga. Napenda kutuma salamu kwa familia yangu ikiwa hapa Furkan na Waislamu wote kwa ujumla. Nawatakia Idi njema. Kwa kullu ami wa antum bi khair.
Kuhusu hii siku kama leo ya furaha, watu wanasherehekea, na si kwa sababu mwezi wa Ramadhani ulituweka kama kwenye semina kwamba watu wanatakiwa waishi. Kwa hiyo vile tulivyoishi katika mwezi wa Ramadhani, watu kuhurumiana, kupendana, kujaliana na kila mmoja kumsaidia mwenzake katika hali na mali.
Kwa hiyo ndivyo inavyotakiwa, yani semina ile kwamba imetuelekeza kwamba katika miezi yote 11 tunatakiwa tuishi hivyo. Kwa hiyo Uislamu umepanga wakati huu ule mwezi wa Ramadhani ambao umeondoka kwamba watu wanatakiwa waishi vile tulivyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndivyo inavyotakiwa tuishi siku zote katika maisha yetu mpaka kufa kwetu. Hilo moja. Lakini pili, kuhusu gonjwa ambalo limekuja la maambukizi na linasumbua karibu dunia nzima, pia Uislamu umeelekeza kwamba yanapokuja magonjwa haya ya kuambukiza, basi mara nyingi kunakuwa na karantini, kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa maarufu sana, tauni, ambao unasababishwa na panya. Kwa hiyo panapotokea maambukizi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale ambao waliokuwa nje wasiingie katika mji ambao una maambukizi ya ugonjwa ule, na hao waliokuwa kwenye mji huo wenye maambukizi ya ugonjwa huo basi pia wasitoke kwenda kuambukiza wengine. Kwa hiyo manake ili kudhibiti na kuzuia ile hali isiendelee tena ikaambukiza na jamii nyingine, alafu kukatokea tena kukakosekana nguvu kazi kwa wakati ule unaohitajika katika taifa. Kwa hiyo na serikali hivi, Waislamu kama Waislamu tunaungana nao moja kwa moja, lakini nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kwa kweli rais wetu anaishi katika hali ya uchamungu, yani kumtanguliza Mungu zaidi kuliko kitu chochote kingine. Na ndio maana mara nyingi mtu wa namna hii anakuwa na mafanikio zaidi, kwa sababu anamweka Mungu mbele, na ndivyo tunavyotakiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema usiseme kitu chochote kwamba mimi nitafanya kitu fulani kesho, kwamba ukamlazimisha kwamba kesho utafanya, wakati wewe ni umeumbwa na Mwenyezi Mungu, yeye ndo anakupangia kesho utafanya nini. Kwa hiyo mpaka atake Mwenyezi Mungu alafu kesho unafanya. Na ndio maana tunasema akipenda Mwenyezi Mungu tutakutana, akipenda Mwenyezi Mungu tutafanya hili, akipenda Mwenyezi Mungu hili tutalimaliza. Yaani kila kitu tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, na ndipo utakapofanikiwa, na Mwenyezi Mungu atatia taufiki ili kufanikisha kile ambacho wewe unataka kukifanya kwa wakati ule, kwa sababu tayari umemtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndivyo alivyo Mheshimiwa Rais wetu, kwamba anamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, alafu vitu vingine vinafuatia. Na ndio maana unakuta kwa kweli na uhakika katika nchi yetu, katika Afrika, Mwenyezi Mungu ataijalia itakuwa nchi ya kwanza kwamba iligonjwa kuisha kabisa, au hata kama alikwisha lakini litapungua kwa kiasi kikubwa. Naamini hivyo kwa sababu ya dua za waumini wote, kwa upande wa Kristo, wale ambao sio na dini na Waislamu, jinsi walioomba dua kumuomba Mwenyezi Mungu kuondosha mambo nani huu ugonjwa kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio ameuleta na yeye tunaombea yeye aondoe. Ni sawa sana kusema kwamba amekusimamisha askari ukasimama, lakini yule askari ana mbwa. Kwa hiyo mbwa bado anakuchagiza na kuletea tabu. Kwa hiyo unamwambia yule mwenye mbwa wake, bwana, hebu mtulize huyo mbwa, mweke pembeni kwanza ili tuzungumze vizuri mimi na wewe. Kwa hiyo mwenye mbwa atamwambia wewe tulia, ondoka. Kwa hiyo ataondoka. Kwa hiyo na ugonjwa Mwenyezi Mungu ameuleta yeye, kwa hiyo ndio maana tunamlilia yeye na tuna uhakika atauondoa, kwa sababu yeye ndiye aliuleta na yeye ndiye atauondoa. Asante sana. Kwa kweli tunakoelekea katika uchaguzi, tunasema bado Watanzania wasifanye kosa, bado tuendelee kumchagua mheshimiwa, sababu tumeenda naye vizuri, na kwa kweli nchi yetu imebarikiwa sehemu kubwa sana, 90%, kwa sababu ya usimamizi wake. Kwa hiyo nasema Watanzania wasifanye kosa, wamrudishe tena mheshimiwa aendelee tena kwa muhula miaka 5 ili atusimamie kama alivyotusimamia katika kipindi hiki cha miaka 5.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, Business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. Ooh, my God, you look good today. Ooh, my God.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar. Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.